Asante nyingi zikuendee kwa wewe ambaye umekwisha subscribe kwenye channel yetu ya East Africa TV, kwa sababu hii itakufanya uyapate matukio yetu kwa uharaka zaidi. Lakini update mpya ambayo ningependa nikufahamishe hivi sasa, kwa sababu wengi wetu tumeshawahi kusikia kwamba ndoa imevunjika ya mtu fulani, sababu kadha wa kadha zikitajwa kuvunjika kwa ndoa hiyo. Sasa taarifa mpya ambayo ningependa kushare na wewe ambaye unatazama sasa hivi kupitia YouTube channel yetu ya East Africa TV kwamba ndoa ya mwanasiasa David Kafulila na mkewe Jessica Kishoa imevunjika katika mahakama ya wilaya ya Temeke kupitia kituo jumuishi cha huduma za kimahakama na mirathi ya ndoa. Sasa katika hukumu hiyo ambayo imetolewa na hakimu mwandamizi Swai, ameeleza kuwa hana mashaka kuwa ndoa hiyo imevunjika kiasi cha kutorekebishika chini ya kifungu namba 107 kifungu cha pili F kwa sheria ya ndoa. Na mnukuu akisema, kwa msingi huo amri ya kuivunja ndoa na talaka itatolewa sambamba na hilo, watoto wataishi chini ya uangalizi wa mama yao. Kafulila atakuwa na haki ya kuwaona na kuwa na watoto wake mwishoni mwa juma na vipindi vya likizo za masomo. Pia kupitia nakala ya hukumu hiyo imeeleza kuwa chini ya kifungu namba 129 cha sheria ya ndoa, mtoa maombi pia anawajibika kutoa matunzo ya watoto kikamilifu, ikiwa ni pamoja na ada za shule ambazo kwa kawaida zinahitajika zilipwe katika uwiano angalifu. Kama mama akilipa 50% basi naye baba analipa 50%. Na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye unatazama, ndoa hiyo ilifungwa Aprili 22 mwaka 2014 na ilivunjwa rasmi Februari 20 mwaka 2023 baada ya wanandoa hao kutengana tangu mwaka 2019. Asante sana kwa kuitazama video hii. Usisahau kusubscribe ili kupata taarifa zetu kwa uharaka zaidi kila ambapo tunaziweka kupitia channel yetu YouTube ya East Africa TV.